Oh yes, hii ni kubwa zaidi. Karibu kwenye Entertainment Zone tuweze kuziangazia zile habari za kiburudani ambazo zinakuwa zinatokea kutokea hapa Bongo Tanzania, hasa kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava. Karibu sana Entertainment Zone, ndio habari ya mjini zote kali za kiburudani, na hakikisha nazisogeza kwako kwa utulivu na umahiri wa hali ya juu kabisa. Niite Angel Algeta, au sio? Karibu sana e bwana. Siku za hivi karibuni Baba Levo ameweza kuposti picha ambayo ikimuonesha yeye pamoja na Harmonize pamoja na Rayvanny, lakini picha hiyo haikwenda hivi hivi tu, iliweza kusindikizwa na ujumbe mzito ambapo kwenye posti yake inasema, jana nimekutana na Konde Boy, amekuwa mtu safi sana siku hizi, nadhani ipo haja ya kumweka sawa na tajiri Lukuga, maana ni kijana wake. Yes, akamaliza hivyo alafu akaweka emoji za kucheka. Picha hii ikimuonesha Baba Levo akiwa na Harmonize pamoja na Rayvanny na jamaa mmoja hivi katikati. Yes, inaonekana ni picha ya siku za hivi karibuni ambayo Baba Levo ameposti posti hii akionyesha kuwa anahitaji kuweza kulimaliza swala hili lakini Baba Levo ameelezea nia yake hiyo na kutaka kuwaunganisha na kumaliza tofauti zao, kwani anadai kuwa jana Oktoba 20 ilikuwa Oktoba 26 alikutana na Konde Boy na amekuwa mtu safi sana siku hizi ambapo katika picha hiyo kuna Rayvanny, msanii wa zamani wa lebo Diamond Platnumz ambaye pia aliondoka na kwenda kuanzisha Next Level Music. Hii itakuwa ni kubwa sana kama Baba Levo ataweza kuwakutanisha hawa na kuweza kumaliza tofauti zao na vitu kama hivyo, basi itakuwa ni poa zaidi kwenye game ya Bongo Flava, na hii itakuwa na mustakabali mzuri kwa sababu mabifu pia yanakuwa hayasaidii sana kwenye kumove on kwenye masuala mazima ya muziki. Tumekuwa tumeona Diamond, Rayvanny ambao ni wasanii wakubwa kwa hivi sasa hapa Tanzania wamekuwa hawana ushirikiano wa mambo tofauti tofauti na vitu kama hivyo. Kwa hivyo hii imekuwa inapelekea pia hata muziki kudumaa na vitu kama hivyo. Tunaweza kuchukua mfano kwa mfano tunaweza kuchukua mfano kutoka Nigeria. Wasanii wa Nigeria wamekuwa na umoja sana kuhakikisha kuwa wanautangaza muziki wao, lakini pia wanaipeleka gemu ya muziki wa Nigeria mbele zaidi kwa kushirikiana. Wanasema ukitaka kwenda taratibu basi nenda mwenyewe, lakini ukitaka kwenda kwa spidi basi hakikisha unaungana na watu, mnaunganisha nguvu, alafu mnaondoka kwa pamoja, na hakika mnaweza mkafika mbali zaidi. Asante sana kama ndo kwanza unaungana na sisi, hii ni Mashwishi TV, the brand of East Africa. Hakikisha unabonyeza button ya subscribe ili kusudi uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zote kila mara tunapokuwa tunazipandisha kutokea hapa Mashwishi TV, the brand of East Africa.